Kama kuna watu walikuwa wanaomba dua Yanga imuuze Mzize tupumzike, Mzize kabaki, afu imekuja na hilo dubuasha lingine Celestine Ecua. Yaani kama kuna wakati kocha akifanya sabu, si kawaida kocha akifanya sabu beki unaweza hata kuomba maji ukanywa upumzike. Sasa hivi kitokea kocha anamtoa Mzize akija Ecua. Ndio maana nawaambia yani kama utapata dakika 20 hivi mkaona, dakika 20 mkaona kidogo tu. Kama si wawili watatu. Kama si wawili watatu, wachezaji wa timu pinzani utasikia wanaanza kukohoa damu. Kama si wawili watatu, hiyo booster ikifunguliwa vizuri yani. Tukimbie huku, tukimbie huku, tupite katikati, tupite huku, ni hatari. Naelewa vizuri, mimi nashinda Avic Town, nawaambia ninachokiona. Kila siku niko Avic, nawaambia ninachokiona. Na of course mimi ni na leseni B ya mpira, najua football. Leseni B ya kafu nayo, kwa hiyo najua football nini kinaendelea pale Avic Town. Timu yetu imesheheni ubora na imepanda maradufu. Na hii timu tunakuja kuizindua sasa tarehe 12 pale Benjamin Mkapa. Itakuwa ni timu ya hatari, na hiyo mechi katika mechi zote za wiki ya wananchi, hii itakuwa mechi bora zaidi kuwahi kuchezwa tarehe 12 Benjamin Mkapa. Sasa hiyo ni upande wa football activities. Tuna hizo mechi tatu ambazo zitapigwa pale Benjamin Mkapa. Upande wa burudani, maana nimeshaona wasanii wakiwa wana hamu, wana Yanga pia wana shauku bwana. Sasa sisi performance pale watasimamia kina nani? Performance ile ya Yanga nani watasimamia pale? Ndugu zanguni, tulituliza kichwa kwelikweli kutafuta wasanii ambao wataperform kwenye wiki ya wananchi, tukizingatia ubora. Wasanii package yao, hawa wasanii package yao tutaanza kuitangaza siku ya kesho, kwa sababu siku ya kesho ndio tutafanya uzinduzi rasmi wa hamasa ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Na uzinduzi huu utafanyika kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kesho ndo tunaanza uzinduzi wa hamasa. Kuna kitu mlikiona Mbeya mkachanganya hivi. Ule haukuwa uzinduzi. Ule ulikuwa ni shughuli ya matawi. Yaani haya ni matawi tu ya Yanga yaliamua tu kuungana kusherehekea makombe. Ila uzinduzi sasa wa kuielekea wiki ya wananchi kilele chake, uzinduzi utafanyika kesho viwanja vya Zakhem. Na hapa nizungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kesho tunataka Dar es Salaam ibadilike iwe kijani na njano. Dar es Salaam ibadilike, yani kuwe na maandamano kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Wanayanga watiririke kwa wingi kuja viwanja vya Zakhem. Una baskeli, una bodaboda, una bajaji, una gari na wewe ni mwana Yanga, kesho tunakuhitaji viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Mpaka sasa hivi ripoti nilokuwa nayo ya matawi ya Yanga ambayo yamepania uzinduzi, na of course unajua uzinduzi wa wiki ya wananchi haujafanyika Dar es Salaam kwa muda mrefu, ndio unafanyika safari hii Dar es Salaam kwenye viwanja vya Zakhem. Taarifa niliyokuwa nayo matawi ya Yanga yalivyopania kwenda pale Dar es Salaam kesho inakuwa kijani na njano.